Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wetu wa Uislamu na Vijana, leo tumepata fursa ya kurudi tena hapa studioni vile vile ambavyo wiki iliyopita tulikuwa na shekhe wetu Kwakwadu. Takumbukwa tu kwamba somo letu au mada yetu wiki hii tunaendelea na kuiangalia thamani ya kijana katika ulimwengu huu. Katika kipindi kilichopita tuliangalia faida kubwa, tuliangalia kijana ni nani, lakini kijana mwenye manufaa katika jamii ni nani, lakini pia tukauangalia ujana ni kitu gani. Takumbuka tu kwamba wiki iliyopita pamoja na somo kubwa ambalo shekhe alituelekeza, tulifika eneo tukakuta kwamba Ibrahim akiwa kijana mdogo sana ni miongoni mwa vijana wadogo waliotajwa ndani ya Qur'ani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo Mwenyezi Mungu anamtaja Ibrahim kama kijana ambaye alikuja kubaini baadaye baba yake Mzee Hazal, yeye na wenzake walikuwa wanatengeneza masanamu ambayo Ibrahim alikuja kugundua kwamba mbona hayana madhara wala hayana vitisho vyovyote. Sasa tulipokomea last week ni kwamba Ibrahim anazungumza na mzazi wake juu ya masanamu. Sheikh, kama sitakosea, nafikiri nimerejea kidogo yale ambayo uliyazungumza wiki iliyopita.
Naam.
Natamani kwanza nikualike karibu tena kwenye studio zetu za Channel 10 Plus, na nashukuru kwamba Allah ametuwafikisha tumerudi tena studio hii leo, na mada yetu tunazungumza thamani ya kijana.
Asante sana. Asante, asante sana.
Mtazamaji, Sheikh Kwakwadu yeye ni imamu mkuu Masjid Saada, msikiti huko maeneo ya Tambani kule wilaya ya Mkuranga katika mkoa wa Pwani, lakini pia anahudumu hapa Dar es Salaam kama katibu wa BAKWATA wilaya, katibu wa BAKWATA kata ya Charambe. Sheikh, inshallah utakuwa utafika huko, Mungu ametamkisha inshallah khair.
Inshallah. Bitawfiq inshallah.
Lakini ni mkurugenzi wa taasisi ya Kiislamu ya ulimwengu, taasisi ya utamaduni wa Kiislamu, yeye akihudumu kama mkurugenzi wa idara ya dini. Ni kualiki moja kwa moja pale ambako tuliishia wiki iliyopita, tusema kwamba Ibrahim anamwambia baba yake juu ya masanamu. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi wa mawalahu wa ma ba'd. Kwa mara nyingine tumekutana tena katika kipindi chetu hiki kizuri tukiwa na muendelezo wa mada yetu ya thamani ya kijana katika ulimwengu.
Naam.
Tulifika mahala tunamtazama kijana Ibrahimu ambayo Qur'ani imemtaja moja kwa moja kuwa ni kijana.
Tayeb.
Sami'na fata yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, kwamba tumemsikia kijana anawataja hao masanamu kwa ubaya na kijana mwenyewe anaitwa Ibrahim. Ibrahimu akiwa kijana, Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam akiwa kijana anaangalia tukio la watu kuabudia masanamu, masanamu ambayo hayadhuru na wala hayanufaishi, na kijana ni chimbuko la manufaa. Kwa sura ile akaona hapa mzee wake Azar na kaumu yake wamepotea. Vipi wanapotea na kijana yupo? Anawaachaje wazee wapotee wakati kijana yupo?
Yupo.
Anawaachaje watoto wapotee wakati kijana yupo?
Yupo.
Na kijana kazi yake ni kunufaisha. Akamwambia, ya abat lima taabudu ma la tasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. E baba, imekuwaje wewe unaabudia kitu ambacho akisikii, akioni na wala hakikunufaishi na chochote, imekuwaje? Hii ndo kama nilivyosema katika kipindi kilichopita, wiki iliyopita, kwamba kijana anakuwa na nguvu ya kutafakari na kupambanua mambo.
Ya kutafakari.
Kijana hawi kama bendera. Yaani kijana Ibrahimu kama angekuwa kama bendera, sikawakuta wazee wake wanaabudu masanamu, na yeye angeingia akaabudu masanamu. Lakini alitafakari, akatazama, akaona haya hakuna chochote. Mfano wa hili mara nyingi nikiwa kwenye darasa huwa natoaga mfano. Kuna watu wanakuwa wana tabia ya kuabudu vibanda.
Naam.
Vibanda vibanda huko, kile kibanda mtu anaenda sio huku kwetu, huku kwetu watu hawaabudu vibanda.
Huko kwenu huko Muhoro.
Mfano wa hilo kwamba Hakuna watu vijana washaingia kule, vijana washafika, washatumia nafasi yao ya ujana na watu wako safi.
Vinyamkera vimekufa. Elimu imeingia Mashaallah.
Miti anakata mwenyewe, kamba, kila kitu, kibanda kile anakijenga mwenyewe, kila kinachostahiki kuwepo pale katika kile kibanda anakiweka yeye mwenyewe. Lakini kile kibanda pia ikitokezea kama kuna vitu ambavyo ikija mvua vinaloa, mvua ikija vile vitu haviwezi kuondoka. Lakini hata ikitokezea kwa kuwa kinajengwa porini, ukija moto ukawa unakiunguza kile kibanda, kile kibanda hakiwezi kujinusuru na moto. Lakini yule aliyejenga akishamaliza kukijenga na kukikamilisha, kesho kutwa anakwenda kukipigia magoti, anataka kile kibanda kimnufaishe. Vitu kama hivi kijana anatakiwa akae chini, atafakari, ajiulize kwa linawezekana hili? Kitu ambacho chenyewe hakiwezi kujinusuru alafu kinaweza kikamnusuru mwingine? Lakini ndo nimekitengeneza, nimekiweka. Na ndio maana Umar ibn al-Khattabi kabla ya Uislamu, kabla ya kusilimu, Umar ibn al-Khattabi kabla ya kusilimu alikuwa na Mungu wake watende.
Mungu wake watende.
Alikuwa na Mungu wake aliyemtengeneza kutoka. Huyo Mungu alikuwa anamtumia kwenda kuomba wakati akiwa anaenda kuwinda. Ikiwa kwa sababu Sayyidina Umar alikuwa ni mpenzi wa kuwinda. Kwa hiyo ikitokezea anakwenda kuwinda, anakwenda kwa yule Mungu pale. Bwana, mimi ndo nakwenda kuwinda hivi, kwa hiyo nifanye mipango nikapate mnyama huko. Sasa inasemekana siku moja amekwenda ameomba, amemaliza, akaondoka. Kwenda kule kawinda akakosa. Aliporudi akaanza kutafakari. Kijana Umar ibn al-Khattab akaanza kutafakari, hizi tende nimetengeneza mwenyewe, nimeziweka hapa, alafu mimi ninazijia hapa kuja kuziambia zinipe mnyama. Yaani tende zinipe mnyama.
Nyama.
Hivi inaingia akilini. Sasa leo nimeshapambanua, nimejua kwamba wewe tende, wewe tende, huwezi kuninufaisha wala huwezi kunipa mnyama. Sasa kwa kuwa wewe ni chakula, naanza kuchukua sikio lako na kula. Akakata sikio la Mungu wake tende, akatia mdomoni. Akakuta tamu, akasema basi ninachukua na kichwa. Kwa hiyo kijana anakuwa ana uwezo wa kutafakari. Akitafakari kile kilichokuwa pumba hakina maana, wanaachana nacho, anakifanya kilichokuwa na maana. Tumemuona kijana Nabiullah Ibrahim, lakini tunamtazama kijana mwingine, kijana mwenye faida, Nabiullah Yahya. Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Maryam kule, ya Yahya khudhil kitaba biquwa wa atainahu lhukma sabiyan wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyan wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya.
Nasia.
Yahya huyu, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, tunapopataka sisi wa atainahu lhukma sabiya, na tukampa ujuzi wa kufahamu Taurati, sabiyan, hali ya kuwa mtoto.
Toto. Tayib.
Sasa kama alipewa ujuzi wa kufahamu Taurati na kufanyia kazi kilichomo ndani ya Taurati, kupambanua, manake alikuwa ni kijana, na hata kama alikuwa mtoto, kama baadhi ya wanachuoni wanafasiri alikuwa ni mwenye umri wa miaka 3, lakini anakuja katika umri wa ujana akiwa tayari yeye ana uwezo wa kupambanua mambo.
Manake utoto hapa ni utoto wa ujana. Kijana. Mambo.
Sasa angalia faida yake, wabarran biwalidayhi walam yakun jabbaran asiya. Yahya akawa ni mwema kwa wazazi wake wawili, ni mwema kwa wazazi wake wawili, na wala hakuwa mwenye kibri na mwenye kuasi. Yahya huyo, Yahya akiwa kijana anasifika kwamba yeye ni chimbuko la wema kwa wazazi wake wawili. Sisi leo tunao vijana tunaishi nao kwenye mtaa, ikitokezea yuko hapa Dar es Salaam, anapiga simu huko kwenu na Mkomolela, anapiga simu kule, jamani, yeye nakuja kuwasalimia kwa mfano, na Nkomolela huko anapiga simu kule, nakuja kuwasalimia.
Na mkomolela du.
Kijana huyo yuko Dar es Salaam hapa, anapiga simu kule. Wale aliowapigia simu kule wazee wake, kama ana pishi yake ya ufuta anaficha, kama ana senti yake ya kununua mafuta taa anatafuta kwa jirani aende akaweke. We mbona unahangaika hivi vipi? Anasema kijana wangu kapiga simu anakuja, na huyu namjua mwenyewe.
Allahu Akbar.
Sasa ikifika mahala wewe kijana, baada ya kuwa wewe ni chimbuko la manufaa kwa wazazi wako, kwa jamii, kwa waliokuwa wanyonge kwa maana ya wadogo, kwa waliokuwa wanyonge kwa maana ya wazee, baadaye ukabadilika ukawa wewe ndio chanzo cha matatizo, wewe sio kijana wa uhakika.
Mm.
Na malengo ya kupewa tunu ya ujana wewe bado haujaifahamu.
Mm.
Abu Huraira radhiyallahu anhu anasimulia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu,
Radiyallahu sallallahu alayhi. Mm.
watu aina saba, makundi ya watu aina saba, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Jalla waala kwa rehma zake atawagubika na kivuli makundi saba haya, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa hicho kivuli maalumu ambacho Allah atakachokuwa amewagubikia hawa watu aina saba.
Mm.
Katika hawa watu wataji wote, kwanza akamtaja imamun adilun, kiongozi muadilifu.
Mm.
Kiongozi muadilifu, awe anaongoza vijana, anaongoza wazee, anaongoza chochote, kiongozi muadilifu tunamwacha kama alivyo.
Mm. Na hii shekhe kiongozi maana yake ni kiongozi wa sehemu yoyote.
Kiongozi imamun adilu, kiongozi muadilifu.
Mm. Mm. Na hii maana yake inatuelekeza kwamba viongozi lazima tuwe waadilifu.
Kiongozi lazima awe muadilifu.
Mm.
Kiongozi lazima, alafu maslahi ya uadilifu yanarudi kwake yeye mwenyewe, kwa kiongozi.
Mm. Mm.
Hiyo ni mada nyingine. Washabun nashaa fi ibadati rabbihi, ndio tulikuwa tunamtaka. Wa pili ambaye atagubikwa siku ya Kiyama na kivuli cha Allah tabaraka wa taala, shabun nashaa fi ibadati rabbihi, kijana ambaye amekulia katika kumwabudia Mola wake.
Mm. Na kivuli. Mm.
Kijana, akutajwa mzee hapo, akutajwa mtoto, katajwa kijana.
Mm. Kijana.
Ujana ndo kila kitu.
Mm.
Unajua hata habari za ndoa,
Mm. Mm.
hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si tumeamrishwa watu wote duniani, wanamume wote kuoa, lakini hadithi imewafanyia takhsisu vijana.
Mm. Ndio.
Mtume anasema ya maashara shabab man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj.
Shabab. Falyatawazau.
Anawaita vijana kwa sababu ukifeli kuoa katika ujana, una nguvu ya kutafakari, una nguvu ya kukabiliana na mambo.
Mm.
Ukija kuoa katika uzee unachekesha. Na watasema wasemaje, mzee yule anaoa anatafuta nini?
Kabisa.
Watasema haya, watasema hivi, yani na ole wako ukaoe kijana, atakuuliza swali, wewe ujana wako umekula wapi, uzee unataka?
Watasema yani yule kote huko kwa anakuja kwa na kwa utuzi. Kwa unataka nikaenda mimi.
Kule kwetu wanasema suruali umevalia wapi, msuli unataka kuja kuvalia na mimi hapa? Kuonyesha kwamba kwa nini Mtume afanye tahasusi na vijana, kwa sababu kwenye ujana ndo kwenye kutengeneza mambo.
Kwa hiyo mm. Mm.
Vijana wa zamani tumemgusa Nabiullah Yahya, tumemgusa Nabiullah Ibrahim na manufaa yao, lakini kijana wa zamani ndio kijana aliyejenga nyumba Mzizima.
Ibrahim. Mm. Hapa Dar es Salaam.
Hapa Kariakoo si ndo palikuwa panaitwa Mzizima?
Mzizima nao.
Kijana wa zamani alikaa akatafakari, akawaza, akayachanganua mambo, akasema ngoja nijenge nyumba Kariakoo. Lakini akaoa mke,
Mm.
akapata watoto. Watoto hao ndo kijana wa sasa.
Mm.
Huyu kijana wa sasa huyu, wakati huo kijana wa zamani anajenga nyumba Kariakoo, Kariakoo inayoitwa Mzizima, maana yake kwa sasa hivi tunaweza tukaifananisha hata na Kiparang'anda, sijui Chalinze huko, sijui pangine zaidi ya huko.
Mm.
Maana yake hiyo ilikuwa iko shamba.
Mm.
Kijana wa sasa yeye uwezo za makuti Mzizima, nyumba za makuti.
Kipindi hicho nyumba za makuti. Mm.
Lakini kijana wa zamani alikuwa ni bidhaa bora. Alijua nafasi yake ya ujana na akaamua kuifanyia kazi ipasavyo, akajenga nyumba Kariakoo, ipo mpaka leo.
Mm.
Kijana wa leo yeye anajua kutoboa masikio.
Mm.
Kijana wa leo anajua mwanamume kuvaa hereni. Kijana wa leo anakwenda dukani na pesa nyingi, anakwenda kununua suruali mpya, lakini imepasuka humu mapajani. Unamuuliza kijana, hiyo nguo vipi? Anasema hii mpya nimetoka kupointi Kariakoo sasa hivi. Hebu ivae. Akivaa yuko uchi. Unajiuliza, huyu wakati anafika dukani, kijana huyu anakwenda kununua nguo hii, anaamini ikiwa ni mzima au ananunua ikiwa mbovu?
Si fasheni?
Sasa kama fashion itakuwa imemfikisha kijana hawezi kupambanua hata kustiri mwili wake, maana yake huyu sio kijana mwenye faida, sio shabun haqiqiyu. Nilisema katika kipindi kilichopita kwamba tuna kijana na tuna kijana wa uhakika. Kijana wa uhakika anapambanua mambo. Unajua kijana wa uhakika, binti avai nguo ya kulalia akatembea barabarani.
Maanake kwenye vijana hapa na vijana wa kike na vijana wa kiume.
Kuna dhukurana wa inatha, kuna wanamume na wanawake.
Na wanawake.
Na tunapokusanya hili, maana yake si kwamba tunawazungumza wanamume tu, tunamzungumza na mwanamke pia. Kijana wa uhakika mwenye kujitambua avai nguo ya kulalia akatembea nayo barabarani.
Mtaani.
Tena wakati anakwenda dukani anasema kabisa nipe nguo ya kulalia, ananunua, anauziwa kama nguo ya kulalia. Lakini yeye akishafika nyumbani, kwa sababu si kijana wa uhakika, ni kijana tu ambaye Mungu kamleta hapa duniani, yani yeye sio masdarul manafi.
Lazima apitie.
Yani kijana yeyote ambaye anafanya jambo ambalo alileti manufaa, alimnufaishi yeye wala watakaomtazama, huyu anakuwa ni kijana matatizo. Kama yule ambaye kapiga simu na nkomolela, wazee wake wakawa wanaanza kuficha ficha walivyokuwa navyo, wanajua kwamba huyo anayekuja huko akija hapa hatusalimiki. Kijana au hivi. Na ndio maana tunamkumbusha kijana kupitia kipindi chetu hiki kwamba kijana ni chimbuko la manufaa. Sasa kijana, wewe unayenifuatilia hivi sasa, hebu jaribu kujichekecha kwanza, jikague, wewe umeshanufaisha hapo hapo ulipo hapo. Anzia kwenye ngazi ya familia yako, unainufaisha kiasi gani familia yako? Alafu njoo katika mtaa wako, unaunufaisha mtaa, unapata manufaa kwa uwepo wako kiasi gani? Yaani wewe ni manufaa hapo mtaani au wewe ni madhara, wewe kijana? Lakini kwa kuwa tupo kipindi ni cha Kiislamu, wewe kijana Muislamu, kijana Muislamu, hapo katika madarasa yako, hapo katika msikiti wako, hapo maeneo ulipo, kama Muislamu kijana, Uislamu unanufaika na wewe kiasi gani, wewe kijana ambaye unanifuatilia hivi sasa? Haya ni maswali ambayo kila kijana anatakiwa ajiulize, kwa sababu yeye asili yake ni manufaa na asili yake sio madhara. Kwa hiyo tunapokuwa katika darsa ya kuzungumza na vijana, tunawazungumza vijana kwa maana ya kwamba wajitambue kwamba wao ndio chanzo cha maendeleo katika engo yoyote. Tukiwa katika imani hiyo, dini husika itapata maendeleo kwa uwepo wa vijana, na ndio maana Allah tabaraka wa taala kwa kadari zake akakadiria kwamba mwanadamu apitie mafungu hayo, aanze mnyonge. Kwa nini unaanza mnyonge? Ili ukipata nguvu ukumbuke kwamba mimi nilikuwa mnyonge, hizi nguvu nisizitumie vibaya. Lakini unarudi mnyonge ili ukumbuke hapa hapa katika ujana.
Shehe, simu yangu sikuifunga hapa, kuna message imeingia.
Naam.
Anasema peponi wataingia vijana, wazee au watoto?
Peponi wataingia vijana. Peponi wataingia vijana.
Wataingia vijana.
Peponi hawakai wazee. Kazi za peponi ni ngumu sana. Kazi za kule peponi kule ni ngumu, japokuwa ni mzuri.
Kwani kuna kulima kule?
Kule hakuna kulima, kuna kulu washrabu, kuna kazi ya kula, kuna kazi ya kunywa.
Ila
Mtu ambaye mwenye kiwango cha chini atakuwa na mahurul aini 70. Unakwenda mzee unafanyaje?
hiyo hurul aini kuna mtazamaji hapa hajui.
Ajue hurul aini ni nani? Itabidi tumlete madrasa Saada tumsomeshe. Lakini kwa faida yake, mahurul aini ni wanawake maalumu ambao Allah amewaandaa, amewaweka kule peponi kwa ajili ya watu watakaojaaliwa kuingia peponi wakashughulike nao. Sasa yule ambaye kapata pepo ya chini chini 70,
Yaani alopata kiwango cha chini, yaani kama leo mwenye mke mmoja
sijui ndo tumkadirie hivyo au vipi?
ndio tunamkadiria, si ndio uwezo wake wa chini kabisa. Kwa hiyo 70.
70 peponi, 70 kule peponi 70. Sasa kule ukipelekwa na mvi zako kule peponi hawa 70 hawa itakuwaje?
70 hawa utashughulika nao. Kwa hiyo maana yake
Kwa hiyo utakwenda kule watu wote watakao
yupo ambaye atakuwa na zaidi ya 100. Kama kiwango cha chini ni 70, maana yake kuna chuma.
wapo watu kwa sababu katika pepo watu watapewa kwa mujibu wa wao wamejipendekeza kwa Allah kiasi gani, na wataulizwa, je, kuna anayetaka ziada?
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sasa tusizungumze habari za pepo zikatutoa habari za kumwandaa kijana, kwa sababu huko peponi atakakokwenda huko Kwenda kukutana na hivyo alivyokadiriwa kwamba atapewa, vyote vinatengenezwa katika sura ya ujana.
Mm.
Shabun nashaa fi ibadati rabbihi, kijana ambaye amekuwa katika mazingira ya kumwabudia Mola wake.
Mm.
Allah anampa zawadi
Ipo pia hadithi nyingine inasema utumie ujana wako kabla ujawa mzee, ashabab kabla haram.
kabla haramika. Hadithi ya Abdullah ibn Umar anasema ightanimu khamsa kabla khamsi, patia faida mambo matano kabla hayajakukuta mambo matano.
Yote ni kuonesha thamani kabla khams. Mm. Mm. Mm.
Miongoni mwa hayo matano, shababaka kabla haramika, tupatia faida ujana wako, patia faida ujana wako kabla haujakufikia uzee wako, kwa sababu Mungu akijalia kuendelea kuishi utafikwa na uzee, na ukifikwa na huu uzee utakuja kuujutia huu ujana.
Kabla haram. Unaona kazi. Mm. Ujana.
Kwa hiyo hapa katika ujana hapa pata faida kabla ya uzee haujakufika. Na ndio maana tukasema kijana wa zamani alipata faida akajenga nyumba Mzizima ambayo kwa sasa ni Kariakoo.
Mm.
Kijana wa sasa hivi hajafikiria kwenda kununua kiwanja Mapolini huko Msangazalala, hajafikiria huko kwenda kununua kiwanja, isipokuwa anakwenda mahakamani, anaenda kutia dole. Huyu mzee kesha kuwa mzee, ana akili, hawezi kununua, hawezi kuuza. Kwa hiyo mheshimiwa hakimu, nyumba ile kuuza tutauza sisi. Yaani alikuwa ana akili ya kuijenga, awe asiwe na akili ya ku.
Ya kuuza
Hebu tafakari vizuri. Yaani huyu kijana wa leo, huyu kijana wa leo kwenye meza ya mirathi magomvi. Yaani kijana leo ni bingwa wa kugombea mirathi, lakini sio bingwa wa kutengeneza cha kuja kurithi, lakini cha kuja kutumia yeye akiwa mzee.
mirathi wenzake, watoto wake.
Ightanimu khamsa kabla khamsi, patia faida mambo matano kabla hayajakufika mambo matano.
Mm.
Na tulikuwa tunasema wale vijana ambao ni shida, tulikuwa tumewagusa hapa vijana ambao ni shida, vijana ambao hasa hapa mjini hapa mjini vijana wengi wanapoteza muda kwa kuishi kwa matumaini.
Mm. Mm.
Nawaambiaga sana pale msikitini kwangu kwamba vijana wengi hapa mjini wanaishi, wanapoteza hiki kipande chao muhimu cha ujana kwa sababu ya kuishi kwa matumaini.
Mm.
Kwa kuwa na rafiki yake ana gari na siku moja moja anampa lifti, basi huyo ataamka asubuhi ajui anaenda wapi, afanye nini, muda huu nautumiaje, isipokuwa tu atapita rafiki yake, atapiga mkono, atampa lifti, watakwenda bichi, watarudi, na yeye maisha yamefanyaje, anaridhia. Kwa hivyo, kwa kuwa anamopita mitaani anakuta watu wana majumba, wana nini, anasema na mimi ipo siku tu na mimi nitajenga.
Mm.
Mimi madhali nipo mjini, mimi nitajenga tu. Inakuwaje hivi kijana?
Eh.
Kijana wewe hutakiwi kuwa kama hivi. Kijana unatakiwa upambane.
Unajua wakati unazungumza nimemkumbuka Sheikh Mziwanda. Anasema vijana wa Kinengereko wa Dar es Salaam tunaongoza kwa kubeti.
Vijana sasa hivi imeingia hilo balaa hilo. Limeingia balaa la kubeti.
Kubeti tu, kubeti tu. Watu hawataki kufanya kazi, wanabeti tu.
Unajua mimi kama ningepata nafasi ya kushauri, hata kushauri mamlaka, ningepata nafasi hiyo kama kiongozi wa dini, si tuna kama washauri Sasa ngoja nitumie nafasi ya kushauri.
Eh, mnaweza eh, eh,
Betting za aina zote na kamari za aina zote haziwezi kutuletea manufaa katika nchi hii katu, ila zinatuharibia vijana.
eh,
Betting zote hizi. Nashauri hapo, nashauri.
eh, eh. Lakini hizi si biashara za watu, na kila mtu anapiga kwenye eneo ambalo anaona kwamba hapa nina faida lako.
Nasema hivi, hata nasemaje, hata faida haipo hapa.
Sasa hapa vijana
Tunaumiza vijana. Kwanza tunawafundisha wizi, tunawafundisha wizi.
Ndio dunia huria hiyo.
Dunia alhurriyatu bila hududi junna. Wanafalsafa wanasema uhuru usiokuwa na mipaka ni wandawazimu.
Sasa tunapohitimisha kipindi
Naam.
chetu, vijana leo wamekuwa beti, vijana leo wamekuwa machawa, vijana leo wamekuwa wazee, kwa maana ya hakuna kutafakari tena.
Naam. Ndio.
Vijana leo wamekuwa wanakula bata, mtu anataka kula bata bila kufanya kazi.
Vijana leo baadhi yao wamekuwa kama bendera tu. Akija mtu akisema tuandamane, wameandamana, akisema tusiandamane, yani hivyo.
Fuata upepo. Neno lako la mwisho kabisa, neno lako la mwisho kabisa, unasema nini juu ya vijana hawa?
Vizuri sana.
Tumemaliza muda wa kipindi.
Neno langu la mwisho la kumueleza kijana mwenzangu wa sasa, kutambua thamani yake.
Mm. Mm.
Yaani kijana fika mahala atambua kwa nini mimi Mungu akanifikisha nafasi ya ujana
Mm.
na naitumiaje hii nafasi ya ujana. Ukiwa umefuatilia darasa yetu, manake ushajua unatakiwa uweje.
Mm.
Wewe ni chimbuko la manufaa Katika ulimwengu. Ukiishi na familia, familia inakutegemea wewe. Sisi wakati tunaishi kule vijijini, akiingia nyoka ndani ya nyumba unaitwa kijana, kuna nyoka kaingia. Hawaendi wazee, unakuja kijana na manguvu nguvu yako unaua nyoka. Kuna papai liko juu linatakiwa lishushwe watu wale, anaitwa kijana, njoo. Aambiwi mzee pandia papai kule juu, anaambiwa kijana, kwa sababu kijana ndio chimbuko la nini? La manufaa.
Kila kitu.
Kwa hiyo cha kumweleza kijana awe chimbuko la manufaa na wala asiwe yeye ndiyo sehemu ya matatizo katika ulimwengu.
Waombee dua au tuombee dua vijana ili tubadilishe mienendo yetu, tabia zetu, ambao hawajaoa wapate wake wema na ambao hawajaolewa wapate waume.
Amen. Amen.
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba tubadilishe sisi vijana tuwe vijana wema kama alivyokuwa Nabii Allah Yahya na mitume mingine.
Amin. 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 Amin.
Lakini tuondoshee yale ambayo yatauharibu ujana wetu.
Amin.
Tupe yale ambayo yatakayoutengeneza vizuri ujana wetu, na tupe faida za ujana kabla ya kutufika uzee wetu.
Amin. Amin.
Utupe radhi zako Mwenyezi Mungu na utuongoze katika njia ya haki.
Amin.
Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi.
Amin. Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah. Mtazamaji, ni Sheikh Ali Ismaili Kwakwadu, imamu wa msikiti wa Saada huko maeneo ya Tambani, wilaya ya Mkuranga, katika mkoa wa Pwani. Leo ni sehemu yake ya pili ambayo ni ya mwisho, akihitimisha mada inayozungumzia thamani ya kijana hapa duniani. Ni kipindi hiki cha Uislamu na Vijana. Tunapoishia leo ni maandalizi ya kipindi hiki wiki ijayo. Niendelee kukualika, hebu kuwa nasi katika kipindi hiki pamoja na mambo mengine, kitakupa faida ya kuijua dunia yako, lakini pia kuandaa akhera yako. Mimi ni Sam Kalinga, billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.